Na ndio katika ajabu ya Saudia, athari za Kiislamu ndani ya Madina zaidi ya 70 zimeondolewa, lakini athari za Kiyahudi kama 3-4 ziko mpaka leo. Tustajabu kwa nini athari za Kiislamu zikaondolewa, za Kiyahudi zikabakia. Tarikhi ndio itakujibisha sababu yake nini. Zimeondolewa kabisa, na ukishughulika na jambo lolote la Kiislamu wewe utabanwa. Hawataki uone kitu chochote ambacho kwamba kina ilaka na Uislamu. Wataka ilaka, utaona mwisho Madina, Maka, mabarabara makubwa yote yameandikwa majina yao. Sikuandika majina watu wakubwa kubwa wale tulionao, kama barabara za Madina andika Shari Saad bin Muadhi, Shari Saad bin Ubada, Shari Abdurrahman bin Auf, hakuna. Utaona zimeandikwa almaliki fulani la amiri fulani, almaliki fulani, amiri fulani. Isipokuwa Maka moja tu ndio wameibakisha mpaka leo, Shari Abi Lahabi. Shari Hamza hakuna wala Shari Abbasi, lakini Shari Abi Lahabi iko. Sasa lengo ni nini jamani? Abi Lahabi amefanya kazi gani kubwa? Hata kabakishwa tarikhi yake iko mpaka leo, na baadhi ya watu wamepeleka kuonesha, kaambia ulizeni wenyewe shari gani, kaambia shari ya Abi Lahabi. Wameondosha kibao kwa sababu huona aibu, lakini jina liko. Mmewauliza askari kwa mchezo, tuna jamaa fuateni. Biri Dhitua iko wapi? Ambaye mtume alikioga. Wallahi maana arifu. Na iko pale pale nyumba, mimi naijua. Shari ya Abi Lahabi iko wapi? Kama hiyo hapo haijua. Shari ya Abi Lahabi haijua wote. Lakini ile biri ambaye kwamba mtume akioga haijulikani. Mwisho imeandikwa kibao, maun ghairu salih listimal, haifai kutumiwa. Na mtume alikuwa haingii Maka mpaka aoge pale. Walikuwa watengeze mifereji, watengeze vyoo, watu watabaruku wajitie maji kama mtume. Kumetoa makufuli, kuchafu na makaratasi na nini. Ukienda utaona nyumba ya Kasul Jufri, ukishuka chini kule utaliona Biri Zua kimefungiwa ndani.